Asante daktari, aki asante.
Itarudi.
Unaweza tu kunisaidia. Asante. Asante, aki nisaidie tu.
Usiwe na wasiwasi.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu, penye tunaishi huku Nairobi. Tunaishi Kayole.
Bro, bro, smile hivyo uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Uko fiti?
Niko poa, niko poa.
Oh my God.
I really want to lay it today. Lay it today. Unamaanisha nini?
That's girl to girl talk.
Lay it. Are you a lesbian?
Yeah, not really, not really.
Eh? Are you a lesbian?
She's my close friend. That's why I have to call her
Na mbona
So why do you want to say it late today?
this.
Are you a lesbian?
Not really.
Hebu leta simu bro, tafadhali.
Sam, kwa nini unataka kuangalia wateja wangu?
Hebu niangalie. Bro, hebu niangalie.
Ya, hii hapana hii.
What's wrong with you, bro? Hatuna shida. Si uko sure si yeye.
Si, lakini
we can just look at the number.
Eh.
Acha niangalie tu namba. So wacha tu tuone.
Baby, why are you doubting me?
Tunaangalia tu.
You know me and you know me better.
No, nataka tu ku get facts right, hakuna kitu ingine.
This is not what you should do. No, I'm sick and this is what you have to do. You just arrived and you're already doubting me.
No, not you being sick. Usi play victim hapa, just give me the phone.
No, this is not what we're gonna do. I'm sick and this is what you have to do right now.
Ah, si nipatie tu simu mama.
We. Hello mwanangu nguvu, mwanangu bado unajua ninafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, ukiniangalia hapa niko na nani? Niko na mtu ambaye anaitwa Alaska, na Alaska jina lako linanipoteleaga sana kwa kweli, ila nishalikumbuka. Na hivyo kando niko na Daktari Mato ambaye kazi yake ni nzuri sana. Umeona vile vitu ambavyo amefanya kwa kweli, ni daktari ambaye huwezi mshuku kwa njia yote ile, because kazi yake anafanya, anaifanya kazi interesting zaidi, na hiyo ndio furaha yangu kwa kweli. Laska amenitafuta, ananiambia kwa kweli niishe daktari tuweze kuketi chini, tuweze kuongea, tuone vile tutasaidiana. Na mimi nikasema ah, bwana fresh tu. Ni vizuri iwe hivyo na tuone vile mambo inakuwa. For now, what I'll say, tuzidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa. Uko aje?
Niko fine.
Uko fresh barida?
Yeah, niko fresh.
Hata mimi niko fresh barida. So umeniita hapa, si ndio?
Yeah.
Anyways, shikamoo daktari. Uko salama?
Salama sana, salama sana.
Kazi yako ni nzuri sana daktari.
Nashukuru sababu siwezi nikajisifu, lakini kazi inaonekana.
Umesema huwezi jisifu kabisa.
Mimi siwezi jipa sifa, wacha nifanye kazi ionekane, na ishaonekana, na ule ambaye anajua kazi yangu anajua mimi nafanya kazi ya aina gani.
Wow. So daktari, kwa kweli I'm really happy for the work you're doing na I'm really grateful because umesaidia watu wengi sana na ni kitu ambacho kwa kweli kimenifurahikia sana, na tungekuwa tunapost kila kitu kwa kamera, ungekuwa umesaidia watu milioni na lakini it's only because we don't post every person ambaye tunamfanyia kazi, na ni kitu ambacho kwa kweli kinanifurahikia zaidi, na tuzidi kupambana zaidi daktari, tuone vile mambo inakuwa. So Laska, hebu niambie kitu kingine ambacho kimefanya utafute daktari.
Yes. Mimi nataka daktari anisaidie cause things are worsening. Paul venye tulitoka hapa last time, like alianza kunitishia, akaongea mengi, like ilikuwa ikukuwa rahisi by the way. So ikafika pahali akaanza kuniambia ati nikuje, nikikuja huku nikuje kusema ati alishanipea ile pesa yenye alikuwa amechukua nilikuwa tumesave. Na hajanipea usema ukweli, like
Kwa hivyo inamaanisha kwamba alikwambia kuja useme uongo mbele ya daktari, sio?
aliniambia nikuje kusema ati hizo pesa alisharudisha. Na ukweli hajarudisha hizo pesa.
Pesa gani ambazo unazungumzia?
Zile zenye niliuzanga shamba zenye niligawiwa kwetu zenye tulikuwa tumesave na akachukua bila ruhusa yangu. So anasema nikuje kusema huku ati amenirudisha hizo pesa, na ukweli tu aki hajanirudisha hizo pesa. So mimi nataka tu daktari anisaidie cause hadi saizi anatumanisha watu ati ameanza kunitishia ati anataka mtoto, nipeane mtoto. Hadi kuna cousin yake fulani alimtuma ati akuje kwangu ananitishia, anasema ati nisipompeana mtoto like atafanya kitu ambacho nita regret kwa maisha yangu. So mimi nataka tu daktari anisaidie aki.
Msichana, napendanga mtu wa kuongea ukweli, na ninaamini kwamba kitu ambacho naongea ni ukweli,
Ndio daktari, ni ukweli.
na niko hapo kwa ajili ya kufanya masuala kama hayo.
Shukran.
Sasa mimi ndakupa masuala mawili tu ama ndakupa jawabu mbili. Kuna zile hela ambazo anafaa arudishie ukija anaitwa nani, Wayne.
Anaitwa Wayne, daktari anaitwa Wayne, si Wayne, Wayne.
Wayne, sawa sawa. Na kuna hizi ambazo hela zako ambazo pia unahitaji.
500,000. Yeah.
Sasa kwa ajili umeshajiongea na nimeshakuelewa kama mzee.
Na hiyo maswali nitashughulikia sababu kuna siku ingine hapa pia nilimpatia adhabu kidogo.
Mimi naomba tu nisaidie daktari juu penye inaelekea nashukua hadi nasikia like I'm stressed all the time. Nataka tu uweze kunisaidia.
Kuna siku ambayo niliweza nikamnyorosha kidogo, na nafikiri kwamba kama ni mtu ambaye anajua ile mambo alipitia, sidhani kama anaweza akathubutu kukataa kurudisha hela za wenyewe.
Lakini bado ananiambia ati nikuje kusema huku uongo ati alishanirudisha hizo pesa.
Sasa hiyo kitu ambayo nilimfanyia hapa juzi, hiyo ilikuwa ni kionjo tu. Nilikuwa nataka kumprepare ili ajue kitu ambacho anafanya, he's not doing the right thing. Lakini ushajieleza na nishakuelewa na najua kitu ambacho nahitaji. Kwa hivyo hiyo kazi niko hapo kwa ajili ya masuala kama hayo. Sawa sawa. Kwa hivyo nitakupa siku chache tu, sababu hata hizi hela ambazo za hela za Wayne ambazo anafaa arudishe, sikumpatia exactly time arudishe muda gani, lakini nilimwambia anytime nataka kusikia simu kwa huyu kijana kwamba hela za wenyewe umerudisha, na the same same na hizi hela ambazo namdai pia anytime from now, sababu ushaleta malilio yako na imenifikia, na pia kijana alikuwa amenieleza kidogo kukuhusu, lakini sawa, umesoka analyze kila kitu.
Ndio.
Na anytime from now nafikiri kwamba utapata good news, na good news ambayo naongelea ni kwamba hela zako zitarudi, hata kama
Amen. Amen daktari, akinisaidie juu mimi aki unisaidie tu, mimi naomba tu msaada kutoka kwako juu hadi huyu cousin yake aki anipei amani, anipei amani, anataka mtoto like, na mimi aki siwezi peana huyo mtoto aki.
usijali, usijali, mtoto hakuna mahali anaenda, usikuwe na wasiwasi na hiyo. Kitu ambacho utafanya, tunaweza tukapanga na naweza nikakuja nikaombea huyo mtoto na hakuna kitu ambacho inaweza ikamwathiri ama kuchukuliwa.
Aki nitashukuru daktari, nitashukuru.
Sawa sawa. Unajua Biblia inasema kwamba Yesu alisema watoto wadogo waje kwangu, na huyo mtoto ana hatia na asaweza kujipata kwa mambo ambayo hayamuhusu. Kwa hivyo usikuwa na wasiwasi na hiyo, mimi ndaombea mtoto, nitamweka mahali salama, na baada ya pale hela zako na kuahidi kwamba itarudi.
Asante daktari, aki asante. Unaweza tu kunisaidia.
Usikuwa na wasiwasi, mimi ndakusaidia kwa ajili ya hiyo.
Asante. Asante, aki nisaidie tu.
Sawa sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu penye tunaishi huku Nairobi, tunaishi Kayole.
Wewe ni mtu wa Kayole. Kayole iko wapi kijana?
Kayole iko karibu na Donholm. Ushasikia place inaitwa Donholm? Ushaifanya kazi hapo karibu na Donholm, daktari?
Donholm nishakuwa hapo, kwa hivyo iko karibu na Donholm hapo, sio?
Kuna yule mzee alikuwa Marekani, nyumba zake zilikuwa pale, ulienda ukamfanyia kazi, unakumbuka?
Nakumbuka. So msichana, usikuwe na wasiwasi hapa. Saa hii niko Nairobi kwa muda kidogo, naweza nikapanga, naweza nikakutana, nikakuja nikaombea mtoto, nikiendelea kufanya mambo yangu hapa na pale, hela zako zirejee. Sawa sawa.
Aki asante, nitashukuru sana daktari, nitashukuru.
Na kando na hiyo bado naweza nikakuombea wewe mwenyewe pia, kwa sababu naona pia mambo yako kuna vile haiendi sawa, ndio unapata hata hela zako ambazo unapata zinapotelea humu humu tu.
Asante. Aki nitashukuru. Aki ndio daktari, hata si like nikipata pesa zinaishia tu kwa matumizi ya nyumba, ni chakula tu, hata savings hiyo hakuna. Sasa savings nilikuwa nategemea ni hii yenye tulikuwa tumesave na mzee, lakini sasa si unaona vitu imekuja tu ikasambaratika tena.
Sijali, nitakuweka, nakuja nitengeneze kitu ambacho nahitaji. Utatafuta shilingi 1,000 nikuje niiombee, iweze fungua pesa zingine, na si hii 1,000 si ati unanipatia na ati na ni yangu, hapana. Kuja na 1,000 mimi niiofanyie.
Hata ukitaka pesa daktari, aki mimi naweza tu kutafutia ili uweze kunisaidia.
Hapana, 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 hapana. Najua kitu ambacho natafuta na siasa za kuchukua pesa kutoka kwako.
Asante.
Hiyo ni kitu nafaa ujue. Kitu ambacho nahitaji kutoka ndani ya roho yangu ni usaidike.
Asante.
Sio sasa kuambia tulete pesa, mimi hapo nitakuwa nimekudanganya. Mimi nina watoto wangu, mimi nina hela zangu, nikihitaji pesa ya matumizi niko nayo.
Labda hela ya dawa tu, wakati mwingine unahitaji hela ya dawa nini nini kidogo tu, sisi tunahitaji hela yako mwenyewe. Ndio daktari?
Yeah, hiyo ni ukweli. Ile tu pesa ya kuweka pale kwa madhabahu, nifanyie mambo yangu pale, niombe, basi mambo yake.
Huo ndio uzuri wako daktari. Yaani wewe utakage hela, sio unataka hela au ndio ufanye kazi. Wewe tu ukipata tu hela ya dawa ni hivyo, kazi yako inakamilika kiurahisi.
Mimi ukiona labda nimekwambia labda nahitaji kitu kidogo ya dawa, basi ujue ndio hivyo, lakini we nimejua kitu ambacho nahitaji na nakuhakikisha kwamba mambo yake yatakuwa sawa. Tumeelewana msichana?
Amen. Ndio.
Ukifika nyumbani patia msichana mkono wangu. Vile nimekusalimia, salimia mtoto wangu.
Shukran. Aya,
Huyo ni
Anaitwa Liam. Liam ni mwanaume ama ni boy?
ni boy.
Ni boy. Daktari ako na mwana, ako na kijana.
salimia mjukuu wangu sana na umwambie daktari
Nitamsalimu sana.
Hata kwanza ni kitukuu.
huyo ni kitukuu, mwambie babu amemsalimu
Eh.
Nitamsalimu.
na utaona vile mambo itabadilika. Sawa sawa.
Amen. Ndio.
So daktari, kwa kweli I'm really happy because you una moyo mzuri wa kusaidia na we mwenyewe ume decide kuwa unahitaji kusaidia kila mtu ambaye anahitaji msaada wako, na by the way I don't take that for granted, na inanifanya najihisi vizuri na najihisi vizuri niko na daktari ambaye ni mja Mungu.
Yes.
Kana mja Mungu ni mtu ambaye daktari umejitolea kabisa kusaidia watu, na I don't take that for granted by the way. Daktari, zidi kupambana hivyo hivyo, kusaidia watu, na the more unawasaidia pia Mwenyezi Mungu anakubariki, na hiyo ndio kitu ambacho kinanifurahisha zaidi daktari. I'm really happy. I'm really happy. So we'll see what to do na daktari. Daktari najua labda kuna vile amefikiria mambo mengine, tuone vile itakuwa. For now what I say is bye bye till next time. Tuone vile tutapanga na wewe na daktari pia aweze kusaidia kwa haraka sana sana.
Haya, kwa heri pia mi nimeshukuru kwa kuniunganisha na daktari.
So unamwona kazi anafanya kwa social media?
Ya, naonanga lakini sikuwa imagine siku moja nitakaa na yeye pia anisaidie.
Eh.
Like nashukuru tu Mungu.
Yeah.
Mm.
Wow, that's interesting. For now, what I say is bye bye till next time. Tuone vile itakuwa because unajua sisi tuko hapa kusaidia kwa kila jambo.